Na Jumapili kutakuwa na zoezi maalum ambalo ndugu yangu Chiko atalielezea, linalohusiana na namna ambavyo tumejipanga kuwa na hamasa. Unajua Simba katika timu za Tanzania ndio tunaongoza kwa hamasa viwanjani. Lakini tunataka tufike mahali mshabiki anapokuja uwanjani haji picnic, hasa katika mechi kubwa hizi. Hatuhitaji mshabiki anakuja na korosho na karanga katika mechi kubwa. Tunahitaji mshabiki aje pale ashangilie Simba yake. Wale Waarabu waone lile joto la kushangiliwa liwakabe. Leo nimearifiwa mahali, I'm not sure, sijui kama ishakuja official, kwamba Ahli wanaingia kati ya leo na kesho. Sina uhakika. Sijui imekuja barua official.
Wanaingia leo usiku.
Wanaingia leo usiku saa 6 usiku wanaingia leo. Wanaingia leo usiku. Na nimalizie kwa kuambia sisi tuko tayari, tunawasubiri, watapata mapokezi yote. Waarabu wana msemo wao, wanasema mithluka uluf, mfano wako wewe mara 1000. Wa Misri sio Waarabu wanasema hivi, mfano wako wewe mara 1000. Yaani wewe ukiwa mwandishi hodari sana wa habari au mpiga picha mahiri sana au mtangazaji mzuri kama yule mtoto aliotoa maneno hapa yule wa Azam nani, basi wao wanao mara 1000 yako Waarabu. Ndio maana mithluka uluf, yani mfano wako wewe mara 1000. Kama dada yangu pale, wewe unajiona mrembo sana, kule wako mara 1000 yako Egypt. Ukiwa wewe mwizi sana, kule kuna mara 1000 yako wewe. Ndio maana mithluka uluf. Sasa hapa sio mithluka milioni udadadeki. Wa Misri tunaambia hivi, kule si mithluka uluf, hapa kwa Simba ni mithluka milioni. Mfano wako mara 1,000,000. Wewe uko unajua mpira kuliko sijui nani, si hapa tuna mtu anajua mpira kuliko mara milioni yako. Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli.